Mwaka wa fedha 2019/2020, mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 2020, shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 40 zikiwa ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na samani zake kama ulivyoona hapo ndani. Mfumo wa ujenzi ulitokana na force account ambapo ushindani ulifuatwa kwa ajili ya kupata mafundi mahiri wa kufanya kazi kama uhalisia unavyoonekana. Lengo la mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, mradi huu wa EP4R umeanzishwa kwa lengo la utekelezaji wa uimarishaji wa miundombinu na mazingira wezeshi kwa wanafunzi wa Kitanzania ili kufikia malengo yao ya kupata elimu bora katika mazingira rafiki na kuwajengea uwezo. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, ujenzi wa mradi huu wa vyumba viwili vya madarasa umeanza kutekelezwa kuanzia tarehe 26 mwezi Juni 2020 kwa kuingiziwa fedha shilingi milioni 40 kama nilivyotaja pale mwanzo, na ulitarajia kukamilika mwezi Disemba tarehe 30 mwaka 2020. Hatua iliyofikiwa ya mradi, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, mpaka sasa mradi huu wa vyumba viwili vya madarasa umekamilika kwa 100% ukiwa na jumla ya thamani ya viti 80. Hiki ni chumba kimojawapo ambacho kinaeleza uhalisia kwa maana ya viti 80 vya wanafunzi na meza 80 vya wanafunzi. Hadi taarifa hii inaandaliwa, jumla ya shilingi milioni 39,893,654 tu zimetumika kati ya shilingi milioni 40 ambazo tulipokea. Salio kwa sasa ni shilingi 106,346. Shughuli za ujenzi ambazo zimefanywa na mradi huu, kuna eneo la ufundi ambapo baada ya usaili fundi kiasi kilichotengwa kwa ajili ya fundi ni milioni 5,750,000, lakini vifaa vya ujenzi milioni 34,250,000, ambapo tunasema bado tunasema jumla yake ni milioni 40. Kiasi kilichotumiwa mpaka sasa hivi milioni 5,750,000 kwa ajili ya fundi, lakini pia milioni 34,143,654 ni kwa ajili ya vifaa vya ujenzi, na hivyo kufanya jumla kuu milioni 39,893,654.
Umetembelea shule mbili za sekondari, lakini kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaumalizia, serikali yetu ilileta fedha za kutosha sana. Tulipokea jumla ya shilingi milioni 304 kwa ajili ya idara ya elimu msingi kwenye miradi ya EP4R, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunajenga madarasa 15 pamoja na matundu 40 ya vyoo. Na kwa upande wa idara ya elimu sekondari tulipokea milioni 86 na laki sita kwa ajili ya kujenga madarasa 4 na matundu 6 ya vyoo. Kwa niaba yako na kwa niaba ya serikali, kamati ya usalama ilishatembelea miradi hii yote na kuangalia hali ambavyo inavyoenda. Na kwa kweli kwenye baadhi ya maeneo miradi hii imekwenda vizuri sana, na maeneo mengine walikuwa wanamalizia malizia kutokana na changamoto hizo za saruji, lakini tulishatoa maelekezo ya kukamilisha kwa miradi yote. Kwa japokuwa hautafika kwenye maeneo mengine, kamati ya usalama imeshapita maeneo yote. Tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa fedha hizi kwa idara ya elimu msingi na sekondari.
Niseme kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye ilani, watumishi, maana staff yote, walau hapa mmefanya vizuri, mmejenga vizuri kwa kweli. Kama umefanya vizuri, sisi hatuna neno. Hata tulipotangulia kwenye upande wa madarasa wamejenga vizuri, tulitofautiana tu kwenye upande wa mabweni ambako hawajafanya vile ambavyo serikali ilikuwa inataka. Kwa hiyo kwa maelezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, matarajio yetu ni kwamba fedha zote tulizoleta kwa halmashauri yako zaidi ya bilioni 300 tunataka ziwe zimeshakamilisha miradi yote ambayo wewe umenihakikishia kwamba hiyo miradi hata yale maeneo ambayo hayakukamilika yamekamilika, lakini yale maeneo ambayo fedha zilitoka awali miradi haijakamilika, moja, tunataka ikamilike kabla ya wakati, lakini pili, tunataka taarifa ya miradi yote ile ambayo haijakamilika, na tuliomba kule TAMISEMI. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo fedha zilitolewa mwaka 18 19 au 19 20, sababu hii ni budget na yenyewe ni ya 19 20. Sasa kulikuwa na ile budget ya nyuma yake 18 19 na kulikuwa na 17 18. Sasa kwenye halmashauri nyingi hawajakamilisha ile miradi ya nyuma. Hii miradi ambayo mimi nimekimbizana nayo, ambayo nagombana na wakuu wa shule, maafisa elimu maeneo yote ninayotembea, Karibu naweza nikasema 98% ya miradi imekamilika. Changamoto ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo nategemea chini ya uongozi wako kwamba haya tuliyokubaliana na yenyewe yatakuwa yamekamilika. Kwa hili hapa basi mimi nashukuru nimeona darasa limekamilika. Japo kazi nyingine mmefanya leo, huku chini kuna nata, miti imepandwa haijakua, basi lakini cha msingi tumekuta darasa limeisha.